Habari ya wakati huu ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Yesu, na niwakaribishe sana kwenye tafakari ya ujumbe wa Bwana kwa siku hii ya leo. Nitaendeleza pale ambapo niliishia kwenye kipindi kilichopita, ambapo nilitafakari kuhusu Injili ni nini na walipohubiri nini kilitokea. Tulisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya ile ya pili mstari wa 37 hadi 39 pale. Lakini pia leo nipende kuendelea kusema kwamba Injili tulisema ni habari njema iuletao wokovu kwa kila aaminie. Habari njema za Yesu au uweza wa Mungu kwa jina la Yesu ikihubiriwa inaweza ikaleta wokovu, inaleta wokovu kwa kila aaminie. Tulisema wokovu ni ukombozi kutoka kwenye dhambi na madhara yake. Kwa hiyo leo pende kushirikisha kwamba mtu akihubiriwa Injili anatakiwa achomwe moyo, achome moyo wake, moyo wake uchomwe, ujisikia kuwa una uhitaji. Maana alisema atahubiria maskini habari njema, aone kuwa una upungufu, aone kuwa umepungua, una upungufu, lakini pia uone mzigo ndani yako kuwa una uhitaji wa kumkiri Yesu na kuweza kupumzisha na mizigo ile uliyokuwa nayo. Maana Yesu alisema usipoubeba msalaba wako na kuifuata hauwezi kupata ukombozi unaohitaji. Kwa hiyo tusome leo kitabu cha Luka sura ile ya pili mstari Luka sura ya pili, Luka sura ya pili, Luka 3 mstari wa kuanzia wa 11 hapa tuone Yohana Mbatizaji alipowahubiri watu Injili, tuone watu hao walifanyaje. Tutaanzia 10. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Mstari wa 11 akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. 12 Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? 13 Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. 14 Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Kwa hiyo unaona hapo watu waliochoma mioyo yao, walikuwepo hao watoza ushuru, walikuwepo askari, walikuwepo watu wengine, makutano mengi walipohubiriwa Injili, Injili ya kweli, Injili ile ya Kristo, walichoma mioyo, wakagundua kwamba kumbe wao wana uhitaji, wana upungufu, mioyo yao kuna kitu kimepungua. Kwa hiyo wakamuuliza huyu Yohana, sauti ya mtu aliaye kutoka nyikani, wakamuuliza tufanye nini? Ndipo akaanza kuwaambia haya tuliyoyasikia, mwenye kanzu mbili ampe moja, mwenye kutoza ushuru akawaambia msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Kwa hiyo kila mtu akaelekezwa. Kwa hiyo Injili ilitakiwa ifanye hiki kitu. Injili ilitakiwa ikihubiriwa sehemu, watu waguswe, watu wachomwe mioyo, watu wajione kuwa wana upungufu. Ila sasa hivi watu wanahubiriwa, lakini bado wanabaki na matamaa ya mwili, wanabaki na ibada zao za sanamu, wanabaki wakiwa wachawi, wanabaki wakiwa waongo, afu wanasema wamemkiri Yesu. Ndio maana nasema Injili inayohubiriwa sasa hivi inaweza kuwa sio Injili ile ambayo ilihubiriwa kwa mujibu wa Biblia, sio Injili ambayo Injili ya kweli inayoweza kugusa mioyo ya watu na ikaweza kuwafanya wajione wana upungufu na kuwa tayari kubadilika au kufanya jambo ambalo litadhihirisha kwamba wamehubiriwa Injili. Kwa hiyo ndugu zangu, Injili inayotakiwa ihubiriwe kama hii hapa ambayo walihubiri wakina Yohana, wakina Yesu, mitume wake, ndio Injili inayotakiwa ihubiriwe kwa watu wote. Nashukuru sana kwa kunitazama na kunisikiliza, na nipende kukaribisha tena siku nyingine. Neema ya Kristo ikawa pamoja nawe. Mwenye masikio kusikia na asikie. Bye bye.